Governor of Nairobi City, Governor Sakaja, the service commanders, DIG Mbugua, DIG Ngabo, the DCI, Bwana Amin, colleagues, police officers present, staff from County Government of Nairobi, and the media. I wish to start by thanking the governor of our beautiful city most sincerely. It's the first time ever this headquarters is hosting the governor of Nairobi. Your Excellency, we are not taking this visit for granted, kwa sababu tumeongea mengi kuhusu kuhakikisha jiji letu la Nairobi kuna security ya kutosha. Tumeongea mengi, tumeweka mipango, strategies kadhaa ambazo singependa kuzungumza hapa. I would not like to compromise the strategies we have put in place because we have friendly and non-friendly forces listening. But out of our discussion this afternoon, the governor of the city of Nairobi, he has come up with very good ideas on how to manage security challenges, safety-related issues regarding our city. And the governor has committed himself this morning that he's going to make the Nairobi City County Policing Authority operational soonest possible. This is anchored in law, is in the National Police Service Act. And this authority, according to National Police Service Act, the governor is a chairperson. That act says he can delegate to his deputy. Other members of that authority is the county police commander, county police CID commander, the National Intelligence Service coordinator within the city, the chairman of the security committee within the city, that is the county commissioner, then two elected members of the county assembly, nominated by the county assembly. Then various other groups are represented in that policing authority. We have the women are represented, the youth are represented, people with the special needs are represented, community-based organizations are represented, faith-based organizations are represented, business community, and the 17 constituencies within this city are represented within that county policing authority. And we feel as a service that will be a game changer. Once that authority is operational, that will be a game changer in terms of policing this city. Also, we have agreed immediately we shall have the Traffic and Safety Committee operational. There are a lot of challenges regarding management of traffic issues in the city, and that is one area we immediately want to ensure there is order in the city. Kile tumesema na tuko na gavana amesema hata yeye kabisa aruhusu, hawezi ruhusu na hatakubali kutetea mkora yote yako pale nje. Mtu ambaye anafikiria atakimbia kwa gavana wakati anafukuzwa na polisi, is being pursued by police, atakimbia kwa gavana, tulete siasa kwa mambo ya polisi, gavana ametuambia hapana.
Yule ni mkora, ahudumiwe kama mkora. Gavana amesema kuna vijana kadhaa, kuna vijana wengi wanatuma ujumbe kwake wakimweleza, "Tuko na bunduki, tuko na bunduki na tungependa kupeana kwa polisi." Tumekubaliana kwa huu mkutano wetu leo, hawa vijana tumewapatia mwezi mmoja. Tumekubali tuwapatia mwezi mmoja. Hiyo bunduki uko nayo ambaye is illegal, you are unlawfully holding that firearm. Uko na hiyo bunduki kusumbua wananchi wetu watukufu. Hiyo bunduki rudisha kwetu. Au anatuma ujumbe kwa gavana, gavana anajua, amekubali kutueleza ndio tuchukue hiyo bunduki. Tumepeana mwezi mmoja. Na sisi tumesema yeyote ambaye anatisha wananchi, anaweka woga kwa wananchi, kutembea na visu, huyo tutamhudumia. Maofisa wetu, kama vile nilisema juzi, tumewafunza kule Kiganjo na college yetu ya Embakasi, zote mbili, njia ya kutumia bunduki. Imeelezwa vizuri kwa kisheria, kwa sheria, wakati polisi anaruhusiwa kutumia bunduki. Sasa kama unatembea na kisu, unatembea na bunduki, hapana. Bunduki si simu unatembea nayo, hiyo ni ya kudhuru mwingine. Kwa hivyo tutakushughulikia vile inatakikana kisheria. Our officers, we have told them to be humane, friendly, treat our people with dignity. But anybody trying to cause trouble, tukubaliane wenzetu. Sisi sote tunataka kuishi na tufurahie kuishi.